Yo, Diamond Platnumz ameonyesha au anaendelea kuonyesha ukubwa wake kwenye sanaa hapa duniani, kwa sababu Diamond amekuwa akiendelea kufanya vizuri na kwa mwaka huu 2025 ameuanza vizuri kwa sababu ameshaachia vibao viwili vya wimbo ambao ameanza kwa kuachia wimbo unaoitwa Nitafanyaje ambao una maudhui ya singeli, lakini pia jana leo ameweza kuachia wimbo mwingine mpya ambao unaitwa Moyo, wimbo ambao amewaimbia watu wasikate tamaa. Anaimba kwamba moyo unabidi uvumilie kwa sababu anapambana kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kila kitu, so uvumilie na ipo siku atatoboa. So ni kama amewaimbia Watanzania au mashabikizi wake ambao wanampenda kwamba wasikate tamaa, ipo siku watatoboa. Sasa kwenye ukubwa wa Diamond Platnumz, ukubwa wake umezidi kuonekana na unazidi kuendelea kuonekana tangu aanze kufanya muziki, na kutokana na ukubwa wake umekuwa ukimgharimu kwenye baadhi ya maeneo ambayo anaenda kufanya video recording ya nyimbo zake, na tumeshaona baadhi ya clips mbalimbali tangu anaanza muziki mpaka sasa hivi, clips zikiwa zinamuonyesha anavyokuwa anaenda location, hasa kwenye ukanda huu wa East Africa, hasa hasa pia zaidi ukanda wa Tanzania, maeneo tofauti tofauti ya Tanzania. Amekuwa akipata shida kwa sababu ya mashabiki wake kumzonga zonga sana na kutamani kupiga naye picha, kumwangalia jinsi anavyoshuti video, na tumeshaona kwenye baadhi ya behind scene nyingi sana za video zake akiwa anafanya music video recording, watu wengi wanakuwa wamejaa sana, na kuna kipindi mpaka mfano mwaka jana kuna alikuwa anarekodi video maeneo ya Posta, aliweza kushindwa siku hiyo kurekodi video kwa sababu ya watu walikuwa wengi sana na wanamzonga, kwa hiyo ikabidi aahirishe na akarudi kufanya siku ya kesho yake. Sasa hiyo imekuwa ni kawaida kwake kupata changamoto kama hiyo pale anapokuwa anaenda kufanya music video recording katika maeneo tofauti tofauti ya hapa Tanzania. Sasa leo pia imejitokeza video nyingine ikiwa inamuonesha akiwa katika maeneo ya Mbezi Luis, ambapo ni eneo la stendi, ambapo ni stendi ya magari au mabasi ya kwenda mikoani, na inamuonyesha akiwa ametangulia na ameingia pale katika stendi hiyo ya Mbezi Luis, lakini watu walikuwa wengi sana wanamzonga sana na wanatamani kupiga naye picha, wanamuita Simba Simba Simba. Sasa inavyoonyesha ni kama alikuwa anaenda kurekodi wimbo, na hatujafahamu kwamba utakuwa ni wimbo gani, lakini yawezekana ukawa ni video ya wimbo huu wa Moyo, kwa sababu ndo wimbo ambao umetoka recently, lakini tunafahamu kabisa kwamba yawezekana ikawa labda ni video ya muda mrefu, kwa sababu tunafahamu Diamond saa zingine anaweza akawa ashashoot video muda sana, hata mwaka au miezi kadhaa, alafu sisi tunakuja kuiona sasa hivi. Mfano hata wimbo wa Nitafanyaje, jana tulimsikiliza Director Skana alikuwa anasema kwamba ni nyimbo ambayo imerekodiwa tangu mwaka jana muda mrefu sana, lakini imekuja kutoka mwaka huu. Sasa hatujafahamu kwamba atakuwa alienda pale kushuti video ya wimbo gani, japokuwa wengi wanahusisha wimbo huu wa Moyo kwa sababu ndo wimbo ambao ni mpya. Sasa nafikiri tuendelee kusubiria tuone video ya wimbo huu wa Moyo kama itatoka, itakuwa ina vipande gani. Tuendelee kusubiria. Sasa naomba ni kuwekee kipande cha video ambayo Diamond alikuwa anaonekana yupo pale Mbezi Luis, ambapo alienda kwa ajili ya kushuti video, na unaonesha kabisa kwamba watu wanavyokuwa wanamshangilia, wanamuita Simba Simba, wanamfuata kwa nyuma, pembeni, watu kibao sana, na mabasi yanaonekana kwa pembeni kabisa kwamba hapo ni Mbezi Luis. So hemu itazame kidogo na wewe uone jinsi star huyu alivyokuwa ni mkubwa sana na ana mafanikio makubwa sana na watu wanampenda, mashabiki zake wanampenda, mashabiki wa Wasafi hakika wanampenda. Itazame video hii.
Ya, hiyo ndo video ambayo Diamond ameonekana akiwa katika eneo la Mbezi Luis katika stendi ya Magufuli, ambapo ni stendi ya mabasi yanayoenda mikoani. No, na anaonekana kabisa kwamba alienda kushoot video, na kama ambavyo umeona ndugu mtazamaji, watu walikuwa wengi wamejaa na wanamsonga sana, na ndo maana nimekuambia kwanza kwamba tangu mwanzo Diamond waga anapata shida sana pale ambapo anaenda kurekodi video katika maeneo tofauti tofauti ya hapa Tanzania, na ndo hicho ambacho nakiona au umetoka kukiona sasa hivi kwamba watu ni wengi na waga inampelekea mpaka anaahirisha kurekodi video na anaamua kuahirisha mpaka labda akarekodi siku ya kesho yake. Lakini tunafahamu kwamba pamoja na changamoto ambazo anakuwa anazipitia akiwa location, changamoto kama hizo za watu kuwa wengi, lakini huwezi amini Diamond bado anaendelea kukupa ubora ule ule wa video zake. Tunaona kabisa kwamba video zake bado zikitoka zinakuwa zina quality ile ile, jinsi ambavyo ameact kwenye hiyo video anakuwa ni quality ile ile. So big shout out kwa Diamond Platnumz kwa sababu anaendelea kufanya huu muziki kwa ukubwa sana na kuna kuhakikisha kwamba yeye ni namba moja kweli hapa Tanzania. Endelea kwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.